Kinyume cha sasa hivi sisi, mtu aendi kwa mwalimu, wao wenyewe walimu kuliko walimu, haswa Tanga. Wao ndio washauri, sio washauri wa mambo, ndio wanaotoa ushauri wa dini pia. Pengine hata kuswali waswali, wao waeleza habari ya kuswali, wala kufunga wafungi, wataka kueleza saumu, wala kutoa pita ule na mfuko ule mpaka akachoka akaenda gamia nguzo pale, hawatoi. Lakini waeleza watu wa kufuturishwa na namna ya kufuturisha na makosa ya kufuturisha, wao wajuayo tu. Ndio wale wengine nikamwambia waacheni wenye mabenki na makampuni yao na nini, waalishe wenyewe wateja wao na wadau wao basi. Benki na maskini sijui atoka wapi kwa mjuaje, machui sijui wapi. Nyewe wenyewe hapa mjuani, mkiambiwa futari watu wa shule, la ndio siku hiyo watakotoka watu kwa spidi hapa, nini bana, wamkimbia nani we bana? Wao watakawafungwa walishwe. Haya, changeni, hakuna anayechanga, lakini waweza kujua wafungwa walishwe tu. Kule Dar es Salaam kuna moja sisemi ni kina nani, wamesema wanahamasisha kufuturisha mchango sio chini ya 30,000. Basi hao tu 30,000 ni kidogo kweli kweli, laki, 200,000, 300,000, 500,000 mpaka milioni. Yeye mwataka tufunge barabara hapa, hata kutoa hapa 10,000 sijui elfu tu hamtaki kila kitu. Hata abiria pia wakawa wasaidiwa wachukuliwa na gari huku pia hamtaki. Mheshimiwa samahani, lakini maneno uliyosema mazuri.